Usiku wa leo niko mbele za uso wako Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya mkesha huu wa kufunga mwezi wa 11 na kufungua mwezi wa 12. Baba Mungu Mwenyezi, mapando yaliyokuwa yamepandwa kwenye maisha yangu ninaamini yameng'olewa. Mapando yaliyokuwa yamepandwa kwenye familia yangu yameng'olewa. Mapando, mapando, mapando ya madeni, mapando ya magonjwa, mapando ya taabu, mapando ya dhiki, mapando ya huzuni yameng'olewa. Tulia. Baba, nawabariki watoto wako, nabariki mamia ya watu uliowaleta mahali hapa kwa ajili ya ukesha kwenye mkesha huu, na huu ni wakati na muda wanapoelekea nyumbani, wanapoondoka mahali hapa na kuelekea nyumbani. Wakati wanakuja mahali hapa, kuna mizigo mingi walikuwa wameibeba kwenye mioyo yao, lakini wakaamini katika wewe, kila walichokibeba kitatatuliwa kwenye maisha yao. Ee Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi, ninapowaruhusu kuondoka mahali hapa na kuelekea nyumbani kwao, ninatamka baraka kwa ajili yao, natamka amani kwa ajili yao, natamka kibali kwa ajili yao, natamka ulinzi kwa ajili yao, natamka mafanikio kwa ajili yao. Chochote walichokuwa na kihitaji kwenye maisha, ninaamuru kafanyike kuwa fungu lao. Ninafunga kila balaa, ninafunga kila matatizo, ninafunga kila lahana, nafunga kila mikosi, nafunga kila huzuni, nafunga kila matatizo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nawatamkia neema, na wale wote wanaotufuatilia muda huu kwa njia ya media, popote pale walipo, wanaotufuatilia kwenye mitandao, kokote kule waliko, kwa dakika hii, na wenyewe nawatamkia baraka, maana wao hawajalala pia, walikuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka baraka kwa kila mmoja mmoja aliyetufuatilia na aliyeko mahali hapa, wote nawafungulia baraka tangu dakika ya sasa katika jina la Yesu Kristo. Unapoondoka mahali hapa, Bwana akayafanya maisha yako kuwa heri, Bwana akayafanya maisha yako kuwa amani, Bwana akayafanya maisha yako kuwa kibali, Bwana akayafanya maisha yako kuwa neema. Popote pale utakapokanyaga, utakapopita, watu wakamwone Bwana kwa ajili yako, watu wakaone neema kwa ajili yako, watu wakaone ulinzi kwa ajili yako, watu wakaone kibali kwa ajili yako, watu wakaone baraka kwa ajili yako. Lisiwepo jambo lolote litakaloendelea kudhoofisha maisha yako. Tangu dakika sasa, na itamka baraka ya Bwana kwa ajili yako.